Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, ninao waraka mwingine ambao ameuandika Tundu Antipas Lissu akiwa pale Ubelgiji kuhusiana na kijana Abdul Nondo ambaye alikuwa na kesi ya kujibu mahakamani, na hiyo jana basi mahakama ikasema kwamba huyu bwana mdogo yuko huru. Tundu Lissu anaandika waraka mrefu wenye kichwa cha habari kinachosomeka somo la kesi ya Abdul Nondo, sasa jeshi la polisi lituambie watekaji nyara ni akina nani? Lissu anaandika, hatimaye mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa imetoa hukumu yake katika kesi iliyokuwa inamkabili kiongozi wa programu ya mtandao wa wanafunzi Tanzania TSNP Abdul Mohamed Nondo. Mahakama hiyo imemkuta Abdul Nondo hana hatia kwa makosa yote mawili aliyoshtakiwa nayo, yaani kutoa taarifa ya uongo kwamba alitekwa nyara akiwa Ubungo, Dar es Salaam na kusafirishwa usiku na watu wasiojulikana hadi Mafinga mkoani Iringa walipomtupa na kusambaza taarifa zisizokuwa na ukweli kwa njia ya mtandao. Kwa maoni yangu, kilicho muhimu katika hukumu ya kesi hii sio uamuzi wenyewe peke yake. Kwa yote anayefuatilia kesi za jinai katika mahakama zetu kwa umakini angejua Abdul Nondo hapatikani na hatia kwa jinsi wapelelezi wa jeshi la polisi walivyokuwa wanawasilisha ushahidi wao mahakamani, hasa pale ambapo watuhumiwa wanatetewa na mawakili. Kilicho muhimu zaidi ni sababu zilizotolewa na mahakama katika kumwachia huru Abdul Nondo. Sababu hizi zinathibitisha jinsi ambavyo jeshi la polisi la Tanzania linavyofanya kazi, badala ya kuwa na suluhisho la matukio ya utekaji nyara ambayo yameshamiri sasa katika Tanzania. Katika hukumu yake ya leo, mahakama ya hakimu mkazi inasema kwamba tangu mwanzoni Abdul Nondo alichukuliwa kama mtuhumiwa na sio mlalamikaji. Kwa mfano, polisi walimnyang'anya vitu vyake kabla hata ya kuchukua maelezo yake, ikiwa ni uthibitisho kwamba walimuona sio mtu mwaminifu kuanzia aliporipoti tukio la kutekwa nyara mpaka aliposhtakiwa mahakamani. Aidha, mahakama ilishutumu jeshi la polisi kwa kutekeleza wajibu wake wa kisheria kwa kuchunguza kama kweli mtuhumiwa alitekwa nyara, lakini haraka haraka lilikimbilia kumtuhumu mshtakiwa kwamba alijiteka mwenyewe bila hata kuonyesha alifikaje Mafinga. Mahakama pia ilikataa kukubali kwamba maelezo aliyodaiwa kuyatoa Abdul Nondo polisi na ambayo yaliwasilishwa kortini kama kielelezo yalikuwa ni ya kwake kweli. Kwa mujibu wa mahakama, wakati sehemu ya kiapo cha mtuhumiwa inaonyesha maelezo yaliyokuwa kwenye ukurasa mmoja tu, kilichowasilishwa mahakamani kama maelezo ya mtuhumiwa kilikuwa kwenye kurasa 4. Kwa hiyo mahakama ikakataa kuamini kwamba hayo ni maelezo ya mtuhumiwa. Hukumu ya Abdul Nondo vile vile inatoa mwanga mkubwa kuhusu wahusika wa utekaji nyara huo. Katika ushahidi wake, Abdul Nondo alieleza alivyotekwa nyara na kilichotokea wakati akiwa mateka na baadaye akiwa mikononi mwa polisi. Kama ilivyotokea kwa Mo Dewji, Abdul Nondo na yeye alidakwa na watu wasiojulikana na kuingizwa kwa nguvu kwenye gari iliyokuwa na vioo vyeusi. Baada ya kutekwa nyara na akiwa ndani ya gari hilo, alianza kupigwa na watekaji huku akiulizwa awataje watu waliokuwa nyuma ya mpango wa maandamano ya kupinga kuuawa kwa mwanafunzi Akwilina Akwilini wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Vile vile, na cha kushangaza, watekaji nyara hao walimhoji Abdul Nondo ni kwa nini alikuwa anatumiwa na wanasiasa na Chadema. Kama ilivyokuwa kwa Mo Dewji, watekaji nyara hao walimtupa Abdul Nondo machakani usiku mpaka alipookotwa na wapita njia. Ushahidi huo haukupingwa wala kutikiswa kwa namna yoyote ile na upande wa mashtaka. Kwa mujibu wa ushahidi wake, baada ya kugeuziwa kibano na polisi na kusafirishwa na hadi Dar es Salaam, Abdul Nondo alihojiwa na wapelelezi wa polisi makao makuu. Cha ajabu ni kwamba maswali yaliyoulizwa na wapelelezi wa polisi ni yale yale aliyoulizwa na watu wasiojulikana waliomteka nyara. Nani walimteka, nani walikuwa nyuma yake, kwamba kwa nini alikuwa anatumiwa na wanasiasa, na kwamba alikuwa na uhusiano na mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Freeman Mbowe na kiongozi mkuu wa ACT Mheshimiwa Zitto Kabwe. Aidha, Abdul Nondo aliambia mahakama kwamba alielekezwa na wapelelezi wa polisi kukiri mbele ya mkurugenzi wa upelelezi.
Na makosa ya jinai DCI kwamba alijiteka mwenyewe na kwamba aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kutangazia umma kwamba alikuwa anatumiwa na wanasiasa. Alipokataa kufanya hivyo, Abdul Nondo aliendelea kushikiliwa na jeshi la polisi kwa siku 21 kabla ya kusafirishwa tena hadi Iringa ambako alishtakiwa mahakamani. Ushahidi huo pia haukupangwa wala kuhojiwa kwa namna yote na upande wa mashtaka. Kwa ushahidi wa hukumu hii ya mahakama ya hakimu mkazi wa Iringa, mtuhumiwa wa kwanza kutekwa kwa Abdul Nondo. Hii ni kwa sababu kulingana na maswali ya watekaji nyara na wapelelezi wa polisi walikuwa wanamhoji Abdul Nondo, hawezi kuwa ni kitu cha bahati mbaya. Tundu Lissu anazidi kutiririka kwamba mifano ni mingi. Shambulio la mabomu ya kurushwa kwa mkono kwenye mkutano wa hadhara wa kampeni za uchaguzi wa marudio Soweto Arusha mwaka 2012 liliua watu wanne na kujeruhi wengine, wengi liliwaumiza wanachadema. Hadi sasa hakuna uchunguzi wowote uliofanywa na jeshi la polisi kuhusu uhalifu huo na wauaji wa Tanzania wale hawajajulikana mpaka sasa. Bwana, huo ndo waraka ambao ameuandika Tundu Lissu kuhusiana na ishu ya Abdul Nondo kuachiwa na huru na mahakama mara baada ya kuweza kushinda kesi yake. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.